Jambo popote pale ulipo, natumai basi buheri wa afya. Karibu tena zaidi tupate kuenenda kwa pamoja. Mie hapa ni VMM na nashukuru Mungu kwamba ametulinda, ametuhifadhi na katika yote anabaki kwa Mungu. Naam. Na kwa leo basi ningependa tuenende kwa pamoja. Nashukuru Mungu kwa nafasi hii. Nampa sifa zote na utukufu kwamba ametuwezesha. You know, it is not by might but it is by grace. Ni Mungu tu ambaye basi ametuwezesha kufika umbali tumefika. Hivyo basi ni sifa na utukufu kwake. You know, nikawa na tafakari tu. Naam, wiki ndio hii inakamilika, Mungu ametuongoza na pahala ambapo nipo si kwa nguvu wala uweza, si kwamba ni jambo fulani nimefanya, oh sijui, ni Mungu tu, ni kwa neema tu. It is by grace. Na hivyo basi naam, maudhaifu tuko nazo nyingi, kuna vitu fanya ambazo si nzuri nyingi, lakini Mungu anaturehemu tu. Kwa hiyo basi usijigambe kwa lolote lile, ila tujue kwamba yote ni kwa ajili ya Yesu. Nisijigambe kwa lolote lile, nijue kwamba ni kwa ajili ya Yesu, ameneemisha tu. Naam, niruhusu basi kwa leo tuweze kuingia katika andiko hapa na juma hili Mungu ametuwezesha, tumekuwa tukienda hivyo, na nashukuru Mungu kwa vile ambavyo anavyotupeleka pale. Kwa hivyo niruhusu tutakuwa nasoma kitabu cha Zaburi. Jana tulikuwa tunaangazia swala moja, tukipata kutambua kwamba tumwachie Yesu. You know, mara nyingi tumejisumbua na mizigo mingi, tumeng'ang'ana kwa nguvu zetu, lakini kila ambacho najua tumetambua wakati mwingi. Ukisikia mtu akisema anaenda toa ushuhuda pale kanisani, anasema kwamba nimejaribu mbinu zote, nimeenda kwa waganga, nimefanya nini, lakini nilipokuja kwa Mungu, Mungu akaniponya. Naam, ni kwa sababu kama wanadamu mara nyingi we have other options first. We think tunataka tuone. Unakumbuka hata wana wa Israeli walifika mahali wanataka kumwabudu Mungu ambaye wanamuona, Mungu ambaye yu pamoja nao. Kwa hiyo basi wakafika mahali, ndiposa basi ikafika mahali ambapo walikuwa wanaunda miungu mingi sana. Kumbuka Yoshua akiongoza, wanatengeneza makalf na nini. Kwa hiyo basi mara nyingi kama wanadamu tuna hiyo tabia, tunataka kitu ambacho tunaona. Ukisikia Mungu atakuponya, unajua ni kwa imani tu, hauoni huyo Mungu saa hiyo. Kuna uwezekano kwamba unaona haitafanya haraka. Unafikiria kwamba nikienda kwa mganga nipate irisi, aniambie chukua hii, ukitembea nayo hakuna mtu atakufanyia ABCD, basi unajua hapo ndio mwisho. Kumbe huyo mtu anakugonga tu pesa yako. Kwa hivyo niruhusu pate kuendelea pale katika himizo letu hii leo, na nashukuru kwa kila mmoja ambaye ametune in. Mungu akutende wema. Na kama hukuwa pamoja nasi jana, jana tulijifunza tu kuhusu we are surrendering to God. Tumwachie Yesu. Tumeng'ang'ana kwa nguvu zetu wenyewe, tumeshindwa. Iwe ni kwa watoto wetu, tumewachapa viboko, tumeshindwa. Labda ni pesa zetu tumetumia, labda ni katika huduma, lakini imeshindikana. Tumwachie Yesu. Using'ang'ane na vitu vingine vyote, tumwachie tu Yesu. The first option, Yesu. The last option, Yesu. Wacha tubaki pale. Anyway, kama ulikosa jana, sitarudia kwa kirefu zaidi. Enenda tu pale, tafuta himizo hapo jana, na make sure umesikiza pale, na natumai utabarikiwa. Kwa hivyo naposema hivyo, nikumbushe kwamba usiondoke hapa kabla usubscribe. In fact, sasa hivi angalia tu hapa chini ya video hii. Of course tuko katika Victor Mandala YouTube channel. Chini ya video hii angalia tu, utapata kuona neno subscribe. Ukiona neno subscribe hapa chini tu, chini ya video hapa tu utapata neno subscribe. Ukipata pale, hakikisha kwamba umeclick hiyo neno subscribe. Kisha click hiyo neno subscribe, in case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell. Kuna alama ya kengele iko pale, just click, copy the link hapa juu and share, na weke comment yako hapa chini katika comment section. God bless you. Naam, niruhusu tusome kitabu andiko hili Zaburi, kitabu cha Zaburi sura yake ya 20 mstari wa kwanza hadi wa 5. Unaweza soma kifungu hicho chote maana ni mistari 9 tu, lakini niruhusu basi nisome tu up to verse 5 kwa ajili ya muda wetu. Biblia inasema vipi? Biblia inasema kwamba Mwenyezi Mungu akujibu uwapo taabuni, jina la Mungu wa Yakobo likulinde, akupelekee msaada kutoka hekaluni mwake, akutegemeze kutoka mlima Sioni, azikumbuke sadaka zako zote, azikubali dhabihu zako za kuteketezwa, akujalie unayotamani moyoni mwako, aifanikishe mipango yako yote. Tutashangilia kwa ajili ya ushindi wako, tutatweka bendera kulitukuza jina la Mwenyezi Mungu wetu. Mwenyezi Mungu akutimizie maombi yako yote. Naam, hili ni ombi kuomba ushindi, yani ni ombi.
Mwandishi wa Zaburi pale anaweka pale ombi la kuomba ushindi. Naam, na napoangalia pale kuna kitu kimoja na tafakari pale. Nataka tuweze kutafakari pale, na kabla tuendelee zaidi niruhusu tuombe. Mwenyezi Mungu, tunakushukuru kwa neno lako. Tuomba kwamba Bwana nena nasi, nenda pamoja nasi, na pungua uzidi kuongezeka. Mimi siwezi pasipo wewe. Baba, nitumie upendavyo kama chombo tu cha kupitisha neno lako kwa kila mmoja wetu. Asante Bwana, maana unaweza. Tuonekanie katika siku ya leo, tuongoze kwa kila jambo, kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Naam. Kwa hivyo sinapoangalia pale napata kutambua hivi kwamba katika kitabu hiki cha Zaburi 20 Biblia inaongea kuhusu Mwenyezi Mungu akujibu uwapo taabani ama taabuni. Naam, nikiangalia mara nyingi tunajipata katika taabu, tunajipata katika shida. Likawa ni ombi kwamba Mungu akujibu. Na asubuhi leo naweza kuambia mtu kwamba Mungu anaenda kujibu katika taabu zako, katika shida ambazo umekuwa ukipitia, Mungu anaenda kujibu ombi lako. There is good news that is coming your way. Kuna habari njema ambazo zaja your way. Kwa hivyo usikate tamaa. Na anaendelea vipi? Anaendelea kusema pale kwamba jina la Mungu wa Yakobo likulinde. Kwa hivyo ulindwe. Naam, wapo taabuni. Kuna of course maybe hiyo taabu, kuna taabu zingine ni man-made ambapo mtu anafika mahali amekupangia mambo, anakufanyia maneno, lakini Mungu akulinde hata katika hiyo taabu, kwamba usiangamie katika hiyo taabu na Mungu akupe ushindi. Tumeona Yusufu alipitia taabu, akachukuliwa mateka, akawekwa jela, lakini Mungu alimlinda hata pale jela mpaka wakati alipotolewa. Na ni ombi langu asubuhi ya leo kwamba katika taabu ambazo wapitia, Mungu akulinde, akuhifadhi, ushinde katika hizo taabu. Na utashinda vipi? Wakati unajua kitu ambacho fika mahali kipate kutetea. Naam, wakati wa taabu, kitakacho kutetea wakati wa taabu nyingi, wakati unapopitia dhiki na kadhalika. Of course, kitakacho kusaidia number one, unapata kutambua kwamba ni Mungu, of course ni msaada wa Mungu tu. Unajua wakati mwingine, wakati wa taabu, nini hicho kitakacho kutetea? Nini hicho kitakacho kusaidia wakati wa maana wakati mwingine tunapitia mambo kama hayo, tunapitia shidani, katika taabu nyingi, mateso mengi tu. Kwa hivyo kitakacho kusaidia number one ni msaada wa Mungu. Na ndipo sasa asubuhi ya leo nahisi kuambia kwamba twahitaji tu msaada wa Mungu. Twahitaji tu Mungu atusaidie. Mungu aingilie kati. Maana nilipoanza nilianza kusema kwamba yeye ndiye Alpha na Omega. Yeye ndiye number one katika list yetu kitaji tukiwa taabani na number last. Yani ako kila mahali. Yeye ndio mwanzo na tena mwisho. Kwa hivyo wacha kuwa hivyo katika maisha yako. Kwa hivyo unapokuwa katika shida, dhiki yoyote, nakumbuka kuna mpendwa mmoja alikuwa anasema vile ambavyo Mungu aliokoa kwenye ajali. Wakati mmoja walipoenda wakiwa barabarani, wameenda kwenye mteremko kwenye matatu, gurudumu la gari kapasuka, pa! Gari likaanza kwenda zigzag zigzag kwa barabara. Unajua dereva anang'ang'ana kucontrol gari. Unajua kwa mteremko gari lilikuwa limeenda na mguu umepasuka mmoja wa mbele, pa! Driver anakazana tu, anakazana tu, anakazana tu. Nakwambia kuna mmoja hapa alianza kuita Jesus, the blood of Jesus, oh Jesus, Yesu tuokoe. Akaanza kushout akilia kwa gari, na hakika anasema Yesu aliokoa. Maana whatever happened hajui, kwa sababu anasema gari lilikuwa naenda hivi, driver anang'ang'ana ndivyo hivyo, na ni kwa mteremko. Unajua anasema ukijaribu kushika brakes kwa mteremko na ni mguu wa mbele umekatika, then mtaroll whether you like it or not. Na wengi hushtuka wanashika brakes, lakini whatever the driver did ukimuuliza hajui. Lakini walienda wakimaliza mteremko akianza kupanda, gari ikasimama. No one was hurt. Wakatoka pale wakiwa salama salmini. Naam, nasema hivyo, nasema tunahitaji msaada wa Mungu. Nitoe tu mfano mwingine. Kuna mmoja alisema alifika mahali akiwa kwenye barabara na akawa na haraka kwenda mahali, alikuwa anakimbia kwenye mkutano, ameweka worship, anasikia tu akiabudu. Unajua I like it. Wakati mwingine nasafiri naweka mahubiri ama naweka nyimbo, wimbo wa kuabudu, wakati ambapo kuna ile road trip nataka kufanya tu peke yangu. Nachomoka, niko peke yangu kwa gari. Nimefunga madirisha, kama kuna joto nimeweka AC, nimeweka nyimbo, nimeweka ka volume kiasi, si kadogo, pale juu niko peke yangu, kwa hivyo sipigi mtu kelele. So naweka ka volume pale juu vizuri, alafu nasikia kuabudu na abudu, tuna wimbo pole pole, naenda pole pole, naenda. Kwa hivyo akawa kwa njia wakati kama huo, so amekanyaga, so akaona lori moja mbele na akaamua ku overtake. Akaona hili niki overtake nitakuwa nimaliza, sijakuwa nimefika kwa kona. Na bahati mbaya kumbe lori lenyewe unajua liko straight, eh? Kumbe si moja, ni zile zimeshikana na ni lori tatu zimefuatana. Kwa hivyo akipita, si alikuwa amecalculate akijua akipita moja atakuwa amefika kwa kona. Akipita moja wamefika kwa kona, na kufika kule kwa kona kumbe lori tatu refu refu. Akiwa pale kwa kona akaona lori lingine limetokea mbele, Ile the canter kawaida tu ile, lakini imekuja kukuja, nimewasha mataa. Unajua mtu mbele akiwasha mataa hivyo ni ishara mbaya, na maybe brake zake si poa, maybe ako mbio, maybe amebana hizi shika emergency. Kwa hivyo amewasha mataa, naye akafika mahali kushika brakes kurudi nyuma ni mbali, kukanyaga kwenda mbele zaidi ni mbali. So afanyeje? Huku kando kando barabara si sawa ya kwenda kando sana, especially upande wa kwake huku upande wa right kulikuwa kuna kadich, upande wa left ndio angalau kuna space, lakini ataendaje upande wa left na saa hizo kuna lori? Anasema aliita tu jina la Yesu. Of course alikuwa amerisk, akasema Jesus help me. Chenye anasema kilitokea, alipata amesimama upande wa kushoto wa barabara, upande ambao lori zilikuwa. Vile alivyosimamisha gari kule hajui, vile alipita zile lori hajui, lakini alisimama kule na vumbi imejaa vumbi na lori zikapita. Watu walikuja, kuna watu kadhaa, hata kuna lori moja ilisimama, wakuja wakamuuliza what happened? Yani hawaelewi kilichotokea, lakini jamaa ametoka pale akiwa sawa, gari halina scratch, of course ile kubingiri kwa rough road kidogo, kwa hiyo kando barabara, lakini nothing imeharibika. Kama si Mungu, na huyu alikuwa ni mtumishi wa Mungu, kama si Mungu aliyemwokoa nani? Naam, kwa hivyo wakati wa taabu tunahitaji tu Mungu. Kilicho kikuu, of course nitakwambia kesho on Monday nitaendeleza tupate kujua what else do we need wakati wa taabu itakayokusaidia. Lakini kila nataka nikwambie pale ni kwamba tunahitaji Mungu. Mungu pekee. Wakati wa taabu, wakati mambo yameenda segemnege, tunahitaji nini? Tunahitaji Mungu. Kwa hivyo Mungu akusaidie. Naomba asubuhi ya leo kwamba msaada wa Mungu uwe nawe. Msaada wa Mungu uwe nawe kwa kazi yako, kwa biashara yako, kwa afya yako, kwa huduma na kadhalika. Msaada wa Mungu uenende nawe kwa jina la Yesu Kristo. Ruhusu nifike tu pale, tupate kuendeleza zaidi hapo kesho, na hapo siku ya Jumatatu tukiendelea zaidi tujue hatua msaada wa pili ambao tutahitaji ni upi wakati wa taabu. Kuna kitu ambacho hicho sasa ni hatua ambayo ukichukua mwenyewe itakusaidia wakati wa taabu. Naam, tuendelee zaidi hapo kesho pana majaliwa. Mungu akutende wema. Mimi hapa ni VMM ukipenda Victor Mandala. Na iwapo basi uko pale, tunaweza tukasemezana kwa pamoja. Iwapo ungependa kusemezana nami, nambari yangu ya simu unaweza kanipigia simu ni 0722 24 39 49. Unaweza nipata kupitia kwa nambari ya simu ambayo ni 0722 24 39 49. Nambari ya SMS, nambari ya WhatsApp ndio hiyo, kupiga simu. Na vile vile pia ukitaka kusupport ministry hii, wasema kwamba nataka kusupport ministry kwa shilingi 1000, 10,000, 5,000 ni sawa. Nambari ndio hiyo 0722 24 39 49, 0722 24 39 49. Usiondoke hapa kabla usubscribe. Chini hapa kuna neno subscribe, just click hiyo neno subscribe. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, niweke comment yako hapa chini. Kwa hivyo make sure umesubscribe. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala, nasema kitu ambacho wahitaji wakati wa taabu, wakati wa shida, wakati unapopitia hali ngumu, wahitaji msaada wa Mungu. Na wakati mwingine tukimbilia vitu vingine, wanadamu na kadhalika, ni msaada wa Mungu. Kwa hivyo Mungu akutende wema, tupatane kesho tukiendeleza, na on Monday tukiendeleza zaidi. God bless you. I love you all. Bye bye.